Dr. Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi. Hii ndio Yanga Sports Club. Tutaenda kuwamanua, tutaenda kuwachagaza, tutawafanya kila aina baya. Sisi ndio Yanga Sports Club.
Huyu anaongea kile ambacho anachokiona mdomoni mwake, lakini wanajua kama mwaka jana msimu ulioisha tuliwakosa chupu chupu moja moja na goli lao la mkokonokwa lile, mvamie mvamie, ruka kichwa umfunge hiyo, lakini sisi tulipiga goli zuri kabisa. Tumekuja kwenye ardhi ya Mama Samia, Mama Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, mama asiyo na baya, mama anayofanya miradi yote inaendelea, lakini mama anayonogesha soka letu. Watu wa mpira sasa hivi wanajua jinsi gani mama anavyosapoti hiyo. Mimi nafika, huyu hatoki huku, hatoki.
Sikiliza, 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 sikiliza kwanza. Wewe Mzalamu, mimi naamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, timu yake pendwa ni sisi, ndio maana tualika Ikulu baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho, akatualika Ikulu kuja kula. Na leo tukishinda mechi ya tarehe 17 tutaenda katika kasi ya Mama Kizimkazi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Sina ninachobisha kwa hilo unaolisema. Siku zote mtoto wa mwisho lazima apewe kipaumbele. Mtoto wa mwisho atapewa kipaumbele. Mimi nishayafanya mengi.
Mtoka bwana. Acha huko. Acha bwana. Atulia bwana, acha tena wewe. Acha na
Huku
umesikia wewe?
Tulia. Tulia.
Huku Zanzibar.
Wewe mtaalamu, mimi ndo kocha wako.
hatoki.
Mimi ndo kocha wako. Mimi ndo kocha wako na Jimmy yule pale ndo kijana wake. Mimi na Jimmy tutaenda kushindana ndani ya dakika 90. Nani kocha bora? Tulia kijana wangu. Tutamhukumu ndani ya dakika 90.
Na wakati huo huo Jimmy lazima,
Mimi nitamuonesha Jimmy kama leseni yake feki. Ndani ya dakika 90 nitamuonesha kama mimi nitamuonesha kama mimi ndo Fatu.
au sio? Na mimi mara moja wewe nakujua kwenye mpira.
Wala Jimmy hutoki.
Hawa mpira hawajui.
Ndani ya dakika 90 hutoki.
Hawa mpira hawajui.
Tulia mtaalamu.